Hi guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli yangu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza icing au butter icing kwa ajili ya kupambia keki. Mahitaji nimeweka hapo pembeni ni icing sugar, vanilla, Blue Band au Prestige, vote vinafaa. Hatua ya kwanza, utaweka Blue Band yako au Prestige kwenye bakuli lako, utaimix vizuri, na baada ya hapo utaweka ladha. Na ladha siku ya leo tunatumia vanilla. Kwa kama una ladha yote ile ambayo ungependa tofauti na vanilla unaweza ukaweka, lakini wengi tumezoea ladha ya vanilla. Baada ya hapo nimeweka kifuniko kimoja ambayo ni sawa sawa na kijiko kimoja cha chakula. Baada ya hapo utamixi vizuri kuhakikisha ladha yako inachanganyikana na Blue Band. Baada ya hapo tutaenda kuweka icing sugar. Na icing ambayo tunatumia siku ya leo tutaweka kidogo kidogo, hatuweki yote kwa pamoja kwa sababu itakusumbua katika kuimixi. Kwa hiyo naweka kidogo kama hivyo, alafu naikoroga na kijiko ili wakati ninaimixi isije karuka au isije kasambaa icing yetu. Kwa hiyo mimi napenda kuikoroga hivyo, na baada ya hapo inakuwa rahisi wakati ninapokuja koroga na mashine. Utakoroga, utakuwa unaweka kidogo, unakoroga kidogo, unakoroga mpaka unamaliza icing sugar yako kwenye pakti yako. Kama ndo mara ya kwanza umebonyeza video yangu, karibu sana. Kumbuka kusubscribe hapo pembeni ili uweze kujiunga na familia yangu hii ambayo tunapeana tips za hapa na pale kuhusiana mapishi na utunzaji wa nywele majumbani, pamoja pia na utunzaji wa ngozi kwa njia za asili kabisa au njia ambazo zinapatikana majumbani kwa urahisi. Kwa hiyo utakoroga hivyo, hakikisha unakoroga ili iwe laini kabisa na nzuri kwa ajili ya kupambia keki. Baada ya hapo kikoroga, icing sugar yetu inakuwa inaonekana hivyo. Na ukitaka kujua icing sugar yako ni nzuri, ukiinua hivyo, ukiweka kwenye kijiko, ukiangusha, yani kijiko ukiweka hivyo, haitoki kwa urahisi. Kwa hiyo hii ndo nzuri kwa ajili ya kupambia keki yako. Na mimi siku ya leo nitaigawa. Keki yangu ninayopambia sio keki kubwa, ni keki wastani, nitawaonyesha. Naigawa, nataka rangi nyeupe na rangi ya njano. Lakini rangi yangu ya njano naipata kwenye rangi ya orange ambayo nitachukua kidogo, nitachanganya na maji kidogo kama inavyoonekana hapo. Baada ya hapo nitaweka kwenye mchanganyiko wangu. Nachukua tu kidogo, nimetia maji kidogo kama hivyo, ninaweka kwenye mchanganyo wangu, alafu ninakoroga vizuri kwa dakika chache tu, na rangi yetu ya njano tunakuwa tumekwisha kuipata. Kama una swali unaweza kuuliza hapo chini, lakini pia kama ni mgeni usisahau kusubscribe ili uweze kuona kila kitu ambacho kila siku ninaposti kuhusiana na upishi wa keki na vitu vinavyohusiana na keki. Baada ya hapo mchanganyiko wangu unaonekana kama hivi, au icing yangu inaonekana kama hivi. Hii ni tayari kabisa kwa ajili ya kupambia keki yangu. Na nitaonyesha keki ambayo nimeipamba kwa kutumia icing sugar yangu kama hivyo inavyoonekana. Asante sana kwa kuangalia video yangu. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Na keki ambayo nimeipamba siku ya leo ndo hiyo hapo. Keki yangu ndo hiyo hapo, na baada ya kuipamba inaonekana kama hivyo. Asante sana kwa kuangalia, kumbuka kulike, comment na kusubscribe. Karibu tena wakati mwingine na asante.